Shalom, shalom. Hongera kwa siku mpya. Karibu katika maombi ya asubuhi. Chukua fursa hii kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kukulinda. Mshukuru Mungu kwa kukutunza. Haikuwa rahisi kuiona siku ya leo. Usiku ulikuwa na mambo mengi. Adui alipanga vitu vingi, lakini huruma za Bwana zimefanya mpaka leo uwe hai. Kulala na kuamka ni kwa neema ya Mungu. Usipuuze, mshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa kutupa siku njema. Asante kwa kuwalinda wapendwa wetu hata leo. Tuna matumaini ya kuonana nao. Mshukuru Mungu. Endelea kumwadhimisha Bwana kwa kinywa chako. Endelea kumwambia Mungu asante kwa ulinzi wako. Endelea kumwambia Mungu asante kwa siku njema. Basi baada ya shukrani, nenda kaitamkie jambo siku ya leo. Nenda kaisemeshe siku mpya. Nenda kasemeshe. Pengine unajiandaa kwenda kazini, unajiandaa kwenda kwenye shughuli zako, unajiandaa kwenda popote. Kabidhi safari hiyo, kabidhi safari hiyo, kabidhi, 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 kabidhi. Bwana, tunamkabidhi mtu huyu na tunajikabidhi mikononi mwako. Anakokwenda mlinde, ukamtetee Bwana, ukampiganie. Ni maombi yangu kwako Bwana, ukafanye jambo jipya. Bwana, mwingine anasafiri wakati huu. Bwana, mwingine anaenda kwenye majukumu yake ya kila siku. Wewe ndiye Mungu unayebariki kazi za mikono yetu. Wewe ndiye Mungu unayetubariki, na siku mpya na njema inaanzia asubuhi. Baba, naomba ile nyota ya asubuhi, ile nyota ya kuangaza, kibali cha siku, heshima ya siku, Baba, naomba ikawe pamoja na mtu huyu. Navunja kila laana ya siku, navunja mikosi ya siku ya leo. Haijalishi ni siku ambayo nani anaisimamia, lakini uko Mungu ambaye unatawala. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, nenda katangulie mbele ya mtu huyu, nenda kamuangazie, nenda kamuonyeshe mambo makubwa, nenda kamuonyeshe vitu vilivyofichika, mpe kibali. Angaza Bwana siku ya leo, ifanye kuwa siku yenye kuleta mabadiliko. Baba, ukampatie mkate wa kila siku, ukampatie riziki yake Bwana, ukamlinde. Anayeumwa Bwana, achilia uponyaji kwa ajili yake. Anayeteseka na mapito mbalimbali Bwana, fanya nafuu Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, ninakuomba Baba usikie maombi, nakusihi Bwana ukaonekane, na tabiri siku yako ikawe njema, na tabiri siku yako ikawe ni siku ya kukutana na watu wa hatima. Siku ya leo ikawe ni siku ya kukutana na miujiza yako, ikawe ni siku ya baraka katika maisha yako. Kila mikosi ya siku, kila matego ya siku na yategua kwa jina la Yesu. Kila mitego ule muovu inayotegwa na kemea na ikataa hiyo roho ya giza isifanyikiwe kwako. Na waombea wapendwa wako, na waombea ndugu zako wa karibu, na waombea kila unalofanya likafanyikiwe. Na tamka ulinzi kwako. Pokea ulinzi, pokea ulinzi. Endelea kuomba na wewe, tamka ulinzi kwa siku ya leo, tamka kibali kwa siku ya leo. Nenda kafunike vyote mikononi mwa Mungu, nenda kaviatamie mikononi mwa Mungu, vyote viweke mikononi mwa Mungu, weka mikononi mwa Mungu. Ni siku mpya, itamkie baraka. Ni siku mpya, waombee ndugu zako wengine. Ni siku mpya, ombea mambo mengine. Ni siku mpya, nenda kaseme mambo yaliyoshindikana yakaweze kuwezekana kwenye siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, tunakuamini, unayeumba Bwana, uliyefanya asubuhi kwa mfano wako, uliyefanya asubuhi kwa makusudio yako, uliyofanya asubuhi kwa nyota yako, uliofanya asubuhi kwa kibali chako. Bwana, ifanye asubuhi ya leo ikawe asubuhi ya matumaini, ikawe asubuhi yenye kubeba majibu na hatima ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Mikosi ya siku tunapiga, laana ya siku navunja na ikemea katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakuadhimisha. Tupe mioyo ya ibada, tupe mioyo ya kukuabudu, tupe mioyo ya kukupenda, tupe mioyo ya kukumbuka maombi na sala na dua katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kukusahau na kataa katika damu ya Yesu Kristo. Kila jambo nalikabidhi mikononi mwako. Anayeumwa Bwana, mpe nafuu asubuhi ya leo. Bwana, tetea, tetea Bwana. Tunaombea hata taifa letu, tunaombea serikali yetu, tunaombea watu wa karibu kwetu ambao wamebeba nafasi ya uongozi. Baba, tunaomba kwa ajili yao, tunawaatamia kwa jina la Yesu, maana amani tuliyokuwa nayo ni kwa sababu ya hiyo dhamana ya hao viongozi ambao wamesimama kwenye nafasi. Baba, tunawaatamia, tunaatamia ndugu zetu, tunaatamia ndugu zetu wote katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakusii siku ya leo ikawe siku njema. Fungua milango ya pesa, milango ya uchumi, milango ya fedha, milango ya baraka ikawe pamoja na mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi ya asubuhi. Yafanye maombi haya kuwa maombi yako ya kuianza siku. Utaenda kuona Mungu anakupa wepesi wa siku. Hapo umeshavuruga mipango ya shetani, umeshavuruga mipango ya giza iliyofanywa kwa siri, haitafanyikiwa kwako. Umejikabidhi kwa Mungu na watu wa karibu yako umewakabidhi. Kama unasafiri safari yako tayari na ulinzi wa Mungu, malaika wa zamu wameshatangulia. Wewe nenda tu kafanyikiwe katika jina la Yesu Kristo. Unatamani kuendelea kuwasiliana nami, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia wewe unanifuatilia kwa njia ya YouTube, andika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au andika Maombi ni Dawa. Mungu atakubariki sana na utaenda kuona Mungu akikutendea mambo makubwa. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ili uwe wa kwanza kupokea maombi na mahubiri nayoyatoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na asubuhi njema yenye tabasamu na furaha katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa.